Wakizungumzia changamoto za Kiislamu wilayani Kiteto mkoani Manyara, baadhi ya waumini wanasema pamoja na wilaya kuanzishwa mwaka 1974 haina shule za Kiislamu. Swaleh Isa Mgoya Abdalla ni wananchi wilayani Kiteto wanasema pamoja na wilaya kuwa na fursa nyingi zikiwemo ardhi na hata misitu, wanafunzi wa Kiislamu wana uhaba mkubwa wa vitabu, yaani juzuu amma pamoja na misahafu.
Unakuta viongozi tulionao, si ndio? Unaweza kukuta yani wanakuwa na malengo mazuri, sawa bana, lakini yale malengo wanatimiza vipi? Je, kuna ubunifu wote unaotokea kwamba sasa tunafikiria kujenga msikiti, tunafikiria kujenga madrasa, tunafikiria labda kutafuta wafadhili labda watuletee vitabu.
Mimi nafikiri ningetamani kuona kwamba hili jengo letu limeshaendelea na ili Uislamu uende kusonga mbele.
Mwalimu Bakari wa Madrasa Zaharau iliyopo mtaa wa Ngarenaro wilayani Kiteto mkoani Manyara anaonyesha jitihada za Kiislamu katika kuimarisha elimu na hasa akisema kwa sasa wilaya haina shule ya Kiislamu.
Ndo hakuna. Kwa hiyo yani haya mazingira tunayaandaa kwa ajili ya kutaka kujenga msikiti. Eneo hili tulikuwa tunataka tujenge shule na ramani ilishatoka, lakini serikali ilikuja ikasema kwamba eneo ni dogo, haifai kwa shule. Kwa hiyo tukaamua tuifanye kwamba ni eneo tu liwe ni eneo la kuabudia pamoja na madrasa, kujengwa na msikiti hapa. Kwa hiyo eneo la shule tulikuwa tunatafuta sehemu nyingine, kwa maana Mwenyezi Mungu akijalia, basi shule ya Kiislamu tunaihitaji, na kwa nguvu zote tumefanya jitihada mbalimbali kuhusiana na swala zima la shule ya Kiislamu iweze kupatikana katika wilaya ya Kiteto. Katika wilaya ya Kiteto hakuna shule ya Kiislamu ambayo yenye kuanzia nursery school mpaka darasa la saba.
Nikataka kusikia japo kwa ufupi jitihada za Kiislamu katika kuisoma Quran kutoka kwa baadhi ya wanafunzi kutoka Madrasat Zaharau wanasoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Mtazamaji, hizi ndizo jitihada zinazoonekana kwa sasa kufanywa ili wilaya ya Kiteto iliyozinduliwa mwaka 1974 iweze kuwa na japo shule moja ya Kiislamu tofauti na ilivyo sasa. Nikiripotia Mahaasin TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.